Uhali gani mtazamaji wa Masanja TV? Kwa majina yangu ni Angela Steven. Leo Masanja TV tumetembelea Bwana Geoffrey pamoja na mke wake. Nia yetu kubwa ya kutaka kumtembelea, tunatamani kujua Geoffrey yeye alikutana vipi na mke wake mpaka akamuoa. Maana bwana kaka Geoffrey ni kijana ambaye ni mlemavu wa miguu, hawezi kutembea mwenyewe mpaka ashikiliwe, lakini vile vile kuongea kwake ni ngumu sana, ingawa ni kijana yuko bright sana. Ila leo tunatamani kwenda kujua yeye alikutana vipi na mwanadada huyu, kwa sababu ndoa kama hizi katika nchi yetu ya Tanzania ni chache mno na kutokea ni nadra sana. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kumtembelea ili kutaka kujua walikutana vipi na mpaka wakaoana ilikuwa vipi. Hebu fuatana nasi ili kujua historia ya Bwana Geoffrey ilikuwaje mpaka akamuoa mwanadada huyo. Usiache kuifuatilia Masanja TV, bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupokea video zetu ambazo tutazirusha katika channel yetu for Instagram na Facebook. Fuatana nami, usiondoke, endelea kukaa hapo hapo Masanja TV ili upate kujua Geoffrey alionana vipi na mke wake. Pamoja. Mtazamaji wa Masanja TV, leo kama nilivyokuambia nitatembelea nyumba ya Bwana Geoffrey. Kama unavyoona niko na familia yake hapa, Geoffrey pamoja na mkewe na mdogo wake mwingine pale. Wote wako hapa na lengo kubwa la kutaka kuja Masanja TV kuwafuata na kuwatembelea siku hii ya leo, tunachotaka kujua kutoka kwao, tunataka kujua tu wao walikutana vipi na ilikuwaje mpaka siku hii ya leo wako pamoja na mpaka wakafunga ndoa, Geoffrey pamoja na mke wake. Niko naye hapa mwanadada. Habari dada?
Salama.
Jina lako?
Jina langu naitwa Rutu Swajibu Katias.
Unaitwa Rutu.
Rutu.
Rutu. Mwanadada anaitwa Rutu. Wewe ndio mke wa Geoffrey?
Ndiyo.
Okay. Geoffrey mwenyewe niko naye. Geoffrey, habari?
Safi.
Safi kabisa. Unafurahi leo eh? Nakuona uko na furaha kabisa. Geoffrey ana furaha kama mnavyomuona, amefurahi Masanja TV kumtembelea leo nyumbani kwake. Na sisi tunafurahi kwa sababu Geoffrey amefurahi na ametukaribisha vizuri mpaka nyumbani kwake. Lakini niko pamoja na mke wake hapa. Lengo letu kubwa kama nilivyokuambia hapo mwanzo, tunatamani kujua maisha yao. Yule pale mdogo wake Geoffrey kama nilivyosema hapo awali, lakini mwingine yuko hapa ni mdogo wake Geoffrey. Ningependa kujua dada, wewe na Geoffrey mlionana wapi?
Mimi na Jofu. Mimi nilikuwa kwanza nafanya kazi. Nilikuwa nafanya kazi nyumba ya huko chini kunaitwa kwa Mama Hashim. Siku ya kwanza kabisa nilipita hapa nikaenda kununua samaki kule chini bondeni. Nilipofika kule nikarudi. Nilivyorudi siku ya kwanza sikumkuta. Wala nilikuwa sijui kama nyumba hii anakaa Geoffrey. Siku ya pili nikakuta, nikamkuta hapo anakula. Nikasimama, nikajikuta nimeganda, maana yani sijaelewa. Nimeganda hapo nimesimama namwangalia. Kumbe kuna pale pale kuna wapangaji pale, ndo mimi niko bado mgeni mgeni. Sasa nilivyokuwa bado mgeni mgeni mimi ndo akapana nisindikiza. Sasa kaniambia, wewe mbona umeganda hapo unafanya nini?
Nani alikwambia hivyo, Geoffrey au nani?
Huyo niko naenda naye kununua samaki. Nilivyotoka pale nikarudi kule nyumbani kwa bosi wangu. Nikamwambia mama, yani mimi leo nimeona maajabu, yani zaidi ya maajabu. Kuna nini? Mimi bwana, kuna kijana kati kupita kwangu kule Nikamuona anaitwa mimi, lakini mimi simjui jina lake. Mama akasema mimi namjua huyo, yeye rafiki yake na mama yangu huyo, niko nafanya kazi hapo kwa bosi wangu. Kaniambia basi acha uongo wako, huwezi ukamweza yule kukaa naye wewe. Nikamwambia
Wewe ndo ulianza kumpenda Geoffrey?
ndio. Nikamwambia mama, mimi nakwambia. Sasa pale vile kuna dada yake kaja, walikuwa wananiambia vitisho kama unajua yule mwenzako yule hawezi kutembea. Mimi naambia mimi nitaweza. We mtoto kweli unaweza wewe? Naambia mimi ndio naweza.
Kwa baada ya kuambia, kuonyesha hisia zako kuwa umempenda Geoffrey, wakaanza kudharau na kuona kama hautoweza kuishi naye.
Ndio. Lakini mimi hapa hivi ni wenyewe walikopo wananikatisha tamaa, lakini mimi nikasema mimi hapa sikati tamaa kwa sababu Mungu yupo nami. Basi nikapo nakuja siku nyingine na yani naambia basi nipelekeni mama basi. Nikamwambia angalau hata nampenda tu. Mama ananiambia hebu acha bwana huko. Wewe umekuja kufanya kazi. Inabidi utulie kwanza ufanye
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
wa Dodoma. Basi ndo nikaanza pale, ndo nikakaa. Sasa siku moja mama yake Geoffrey akaja pale nyumbani. Mimi nilikuwa simjui. Sasa nilipokuwa simjui mama, sasa kuna mtoto wa bosi wangu kaniambia, "Namuona yule pale yule ndo mama yake nani? Ndo mama yake Geoffrey. Sasa wewe nenda pale. Ukishaenda pale sasa ndo ukamwambie." Sasa nimemkuta pale bosi wangu kakaa kwenye kiti hiki, mimi nimekaa hapa juu ya nanilia sofa. Sasa nambonyeza mama waambie. Ala, mama anasema we mama, sasa watu wote wanaona yeye anacheka tu. Mimi namfinya basi yeye sema basi. Yeye anacheka tu. Basi akamwambia, alivyomwambia basi wakasema basi njooni. Tukakaa ile siku ile hatukuja. Siku yake ya pili njooni, ndo tukaja hapa nyumbani. Tulivyokuja nyumbani ndo tukaongea na bwana Geoffrey. Basi akakubali, tukakubaliana. Haya, ndo tukaanza, wakaanza process za kwenda kutoa barua. Wakatoa barua wakati mimi nakaa pale pale kwa bosi wangu pale. Mpaka wakati wa ndoa ndo tumefunga ndoa kanisani. Basi
Ngoja kwanza. Mtazamaji, umesikia hiyo, hata hiyo ni historia fupi ya mke wake Geoffrey, jinsi ambavyo alionana na Geoffrey. Ngoja nirudi kwa Geoffrey kidogo, ambaye yeye atatuambia. Geoffrey, kwa upande wako wewe ulivyomuona mwanadada, ulimpenda ama ukaamua tu kumuoa?
Nimpenda, ndio maana nikamuoa.
Ulimpenda ndio maana ukamuoa. Na wewe ndo ulisema nipeleke barua ama wazazi wako ndo wakasema basi tupeleke barua kwa sababu umempenda?
Wazazi.
Wazazi ndo wakasema basi muoe. Okay, unaambiwa wazazi wake Geoffrey ndo akasema basi muoe. Lakini dada, nirudi hapa kwako. Kwa upande wako wewe, labda haukuona labda jamii itakuchukulia vibaya kwa sababu umeolewa na mtu kama Geoffrey, kumpeleka chumbani lazima umbebe, kumleta nje umbebe. Uliona jamii itakuchukuliaje?
kama upande wangu mimi kama watanisema vibaya sawa, lakini kwa kuwa moyo ukishapenda ndo hivyo tena.
Na mpaka saa hizi umeshapata changamoto ngapi kwa kuwa na Geoffrey?
Kwa hii changamoto ambayo hata sijaipata changamoto, lakini hakuna changamoto kwa sababu tu ile ya shemeji yangu, mimi nawapenda wote, nawaambia napenda mimi sijali kitu. Mimi waseme, lakini mimi ndo hivyo.
Okay, kwa familia yako wewe ilikuwaje kwanza walivyosikia kuwa unaolewa na unaolewa na mtu kama Geoffrey hapa? Walikuchukuliaje ama walisemaje? Walisemaje kwa familia yako?
Kwa familia yangu walianza kugoma goma, mimi nikaenda nikawabembeleza, jamani mama, mimi nimempenda. Basi
Waligomaje? Yani waligomaje gomaje? Mama alisemaje?
walikuwa wanakataa, hapana hutaweza kukaa na huyo. Mimi nikamwambia mama, wewe hata usijali, mimi nitakaa naye tu vizuri. Basi wakakubali.
Lakini kishingo upande au walikubali kwa moyo?
Sijajua sasa kama kishingo upande, maana mimi nikaona wamefurahi basi na mimi nikafurahi.
Okay. Mtazamaji, kama unavyoelewa katika jamii yetu hakuna ndoa za watu kama Geoffrey, kama unavyomuona Geoffrey hapa, labda kwenda ndani lazima abebwe, kutoka nje lazima abebwe, apelekwe. Vipi kwenda toilet, unaenda mwenyewe? Kwenda chooni
Mapeleko.
unapelekwa. Anakwambia hadi chooni anapelekwa. Lakini dada anakwambia kwa moyo wake amempenda Geoffrey. Yeye ndio alianza kumfuata Geoffrey na kwa moyo wake. Hebu utoe maoni yako hapo kupitia Masanja TV, utuambie hapo chini huu ni upendo wa namna gani, na wewe kama ni wewe ungeweza kuishi na mtu kama Geoffrey? Na je, huyu dada ameishi na Geoffrey, amefanya vibaya, amefanya vizuri? Kwa upande wangu naona ni moyo wa ajabu sana, mpaka nimeshangaa, ndio maana nimeamua kumfuata ili nimuulize, je, alikutana naye vipi? Kwa sababu ndoa za watu kama Geoffrey hapa Tanzania yetu tu kuziona ni chache sana, yani ni chache sana. Tena huyu dada anastahili pongezi kwa sababu ana moyo wa ajabu sana, ama hii ndoa inastahili pongezi kwa sababu ya wao jinsi walivyo. Kama unavyomuona shemeji yake ni yule pale, lakini anakwambia anawapenda wote, wala hajali kitu chochote. Familia yake walitaka kugoma, lakini wamekuja kukubali kwa sababu ya upendo. Unaambia upendo wa dhati ndio kama huu. Dada, nirudi tena kwako. Naweza nikapata, nimeona albamu hapo, naweza nikapata picha, ni labda na mimi nitazame picha ya ndoa yenu, kwa sababu siku ya ndoa nasikitika sikuwepo, lakini nimepata bahati ya kufika kwenu, naomba nione angalau picha. Aisee mtazamaji, hizi picha zinanivutia sana kwa sababu naona ni very beautiful picture. Sijawahi kuona. Geoffrey alipendeza, kala ya nani yake ilikuwa ni nzuri sana. Labda niweze kukuonesha na wewe, nisifaidi peke yangu. Nikuoneshe tu kwa mbali. Mimi ndo nitaona vizuri, lakini wewe naomba nisifaidi peke yangu. Kama unavyoona hapa, yuko Geoffrey na mke wake. Lakini hapa unaona picha nzuri za kupendeza. Hii ndio harusi yao. Nasikitika tu sikuwepo katika harusi ya Geoffrey, lakini ni vema hata picha nimezikuta. Picha ni nzuri sana. Unaona hapa Geoffrey alivaa suti ya blue, amependeza sana mtazamaji. Hebu tazama harusi ilivyopendeza, ilivyofana. Sipati picha siku hiyo ningekuwepo ingekuwaje? Maana ningefurahia sana, maana Geoffrey alipendeza, mke wake kapendeza, watu walipendeza. That's beautiful picture. Naona picha nyingine iko hapa ni nzuri zaidi. Umeona? Mtazamaji, huu ni moyo wa ajabu sana kwa huyu dada ambao ameonyesha. Tujifunze kama Watanzania kuwapenda na kuwajali watu kama hawa. Sio kama watu hawa ni watu ambao wa kuwatupa, wa kuwadharau, kwa hawawezi kuoa ama hawawezi kuolewa mtu kama huyu. Mungu naye amemuumba kwa makusudi yake. Kumbuka Mungu anapomleta mtu duniani anakuwa na makusudi na huyo mtu. Kwa hujui kusudi la Mungu kwa mtu fulani ama kusudi la Mungu kwa Geoffrey. Huwezi kujua Geoffrey leo kesho atakuwa ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo dada alimpenda na mpaka leo Geoffrey anaishi na huyu dada. Mpaka saa hizi ndoa yenu na muda gani?
Tulifunga ndoa mwezi wa 4.
Mwaka huu. Kwa ina miezi kadhaa. Okay, na mnafurahia tu ndoa yenu.
Ndio.
Kitaka kwenda kokote mnaenda.
Ndio.
Umesikia mtazamaji? Dada anafurahia ndoa yake kwa sababu amempenda Geoffrey kutoka moyoni. Amempenda yeye mwenyewe. Unaona, yani nashangaa, yani ni jambo kubwa sana la kushangaza ambalo Watanzania sijaona swala kama hili. Ndio maana limenigusa nikaamua niwafuate mpaka nyumbani kwao nijue wanaishije. Hali walionayo, wanaishi kwa furaha, wanaishi vizuri. Na Geoffrey anakuambia naye alimpenda, akaamua kwenda kutoa mahali, wakaamua kwenda kwao kwa sababu binti alimpenda, akaamua kumuoa. Geoffrey Hakujidharau. Geoffrey, wewe si unajiamini jinsi ulivyo kabisa na unajipenda jinsi ulivyo kwa sababu Mungu ndivyo kuumba.
Eh. Eh. Eh.
Haujawahi kupata changamoto mbali tangu umewahi muoa mke wako?
Changamoto zipo, ila napo changamoto zipo ya ndoa hivi changamoto.
Zipo kama zipo. Okay. Unaweza kunisaidia amesemaje? Umesemaje eti?
Mambo hivi changamoto zipo, ila kwenye ndoa hazipo.
Okay. Nimemuelewa sasa. Amesema changamoto zipo ni nyingi, lakini kwenye ndoa tangu amefunga naye ndoa hajapata changamoto zozote. Changamoto kwa huyu dada ilikuwa ni kwa ndugu zake, lakini wakakubali. Naombeni Watanzania tuwe na moyo kama huu. Mtoto wako ameleta mtu wa namna hii, amempenda kutoka moyoni. Usimtupe kusema huyu hafai. Ujue ni nini Mungu amemkusudia kwenye maisha yake. Ni jambo ambalo linasikitisha, lakini ni jambo la kuleta furaha kwa sababu mtu kama huyu ameamua kuolewa na Geoffrey ambaye ni mlemavu wa namna hii. Ni jambo la kushangaza sana ambalo Tanzania sijawahi liona sehemu nyingi. Ninaomba wewe kama mtazamaji wa Masanja TV, kama sisi Masanja TV tumekuja kumtembelea, unaweza ukatoa hata pongezi zako kupitia ukurasa wetu wa Masanja TV. Unaweza kutoa pongezi zako na kutuambia chochote kuhusiana na hii ndoa. Wewe umeona kitu gani hapa? Umejifunza nini kutokana na hii ndoa ambayo umeiona hapa? Kutokana na huyu dada alivyokuelezea historia yake kuwa amemfuata Geoffrey, amemuona, amempenda mpaka anamsumbua bosi wake, natamani niende nikaolewe na yule kaka. Mpaka mwisho wa siku amekuja ameolewa naye. Wewe umejifunza nini kutokana na historia ya huyu kaka na huyu dada? Tuandikie maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Instagram, pia ukurasa wetu wa YouTube channel yetu ya Masanja TV. Kwa majina yangu ni Angela Steven. Tufollow katika Facebook at Masanja TV, follow Instagram Masanja TV. Hawa ni ndugu zake na Geoffrey, na huyu ni mke wa Geoffrey. Tumeangalia picha na huyu pia ni Geoffrey. Hatujabahatika kukutana na ndugu zake na mama yake mzazi. Tungeonana naye ungemsikia naye angesema machache, lakini unaweza kutoa maoni yako. Na mimi ni Angela Steven, hii ni Masanja TV. Unaweza kutupata na unaweza kutufollow. Wewe ukitazama kama ni kiongozi wa serikali, kama ni ukitazama ukiona ili swali limekugusa, unaweza kutufollow katika ukurasa wetu wa Masanja TV, utajua utatupataje. Kama unatamani kuja kutoa pongezi kwenye hii ndoa, unaweza kutufollow hapo ukatoa pongezi zako kwa namna yoyote ile utakayojisikia wewe moyoni. Asante sana, endelea kuitazama Masanja TV.
Masanja Television, we do gospel.